Oh yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bin Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO and I'm your mama favorite boy kutoka hapa Bin Online TV. Kama ilivyo kawaida, mimi niko hapa kukusanua issue mbalimbali ambazo zinahusiana na issue nzima ya burudani. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo nitakapokuwa na kudondoshea news za entertainment mbalimbali. Bana, tunafahamu kwamba kwenye kila sehemu kuna wafanyakazi ambao huwa wamefanikiwa zaidi ama kuna watu ambao waga wamefanikiwa zaidi kwenye kila eneo la kufanyia kazi. Leo nataka nikusanue kuhusiana na wasanii 10 ambao wanamiliki mkwanja mrefu sana duniani. Namba 10 anashika mwanadada au mwanamama Celine Dion ambaye amezaliwa kule nchini Canada tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1968 kama sijakosea. Ana utajiri ambao unakadiriwa kufikia dola milioni 800 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na trilioni 1.8 za Kitanzania. Namba 9 anashika mtu mzima Dr. Dre. Huyu ni rapper lakini pia ni mtayarishaji wa muziki kwa maana ya producer, na tayari ameshafanya hiti mbalimbali za wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani na kwingineko. Bwana huyu hapa amezaliwa nchini Marekani tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1965 na ana utajiri ambao unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 820 sawa na trilioni 1.8 za Kitanzania. Namba 8 anakamata mwanamama Madonna ambaye amezaliwa nchini Marekani pia tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1958. Utajiri wake ni zaidi ya dola za Kimarekani 850 milioni ambao unakadiriwa kuwa kama 1.8 trillion za. Namba 7 anakamata Herb Alpert ambaye amezaliwa nchini Marekani tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 1935. Utajiri wake ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 870 ambao sawasawa na trilioni 2 za Kitanzania. P Diddy, msanii wa rap ambaye aliweza kufanya vizuri sana kwenye game na nyimbo zake kutamba kote ulimwenguni, amezaliwa Marekani tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1969 na utajiri wake ni zaidi ya dola za Kimarekani 885 milioni ambazo ni sawasawa na zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania. Anashikilia nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Paul McCartney ambaye amezaliwa nchini Uingereza tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1942. Utajiri wake ni zaidi ya dola za Kimarekani 1.8 bilioni ambazo ni sawasawa na trilioni 2.5 za Kitanzania. Namba 4 anakamata Andrew Lloyd Webber ambaye amezaliwa England tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1948 na ana utajiri ambao unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani 1.2 bilioni ambazo ni sawasawa na trilioni 2.7 za Kitanzania. Namba 3 anashika mtu mzima Jay-Z. Nadhani wengi tunamfahamu Jay-Z, ni msanii mkali wa kurap na amewahi kuongoza list hii hapa ya wasanii 10 ambao wanamiliki mkwanja mrefu. Amewahi kushika namba 1, lakini this time bana ameshika namba 3. Na Jay-Z amezaliwa nchini Marekani tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1969 huko nchini Marekani, lakini utajiri wake mpaka sasa ni zaidi ya dola za Kimarekani 1.9 bilioni ambazo ni sawa na trilioni 3.2 za Kitanzania. Namba 2 anashika mwanadada Rihanna. Licha ya kutofanya vizuri kwenye muziki kwa siku za hivi karibuni, lakini ameingia kwenye listi hapa ya wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu zaidi kutokea Marekani. Pia amezaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1988. Ukiona mwaka ambao amezaliwa bado ni binti mdogo mdogo hivi ambaye anakimbilia kwenda kwenye umama, lakini mpaka this time anamiliki mkwanja ambao unasadikika kufikia dola za Kimarekani 1.7 bilioni ambazo ni sawasawa na shilingi trilioni 3.9 za Kitanzania. Sasa kibongobongo bana, tunafahamu kwamba muziki wa hip hop umekuwa ni muziki ambao haufanyi vyema kwenye masoko, yani kwenye kuuza kazi za wasanii, tofauti na muziki ambao wa Bongo Flava ambavyo tunaona jinsi ambavyo wanafanya vizuri, wasanii wanapata show kubwa na wanaperform kwenye majukwaa makubwa sana sana. Ukimtazama Rayvanny, mwangalie Diamond Platnumz, lakini pia kwa mtu mzima Ali Kiba, wamekuwa wanapata mialiko ya show kubwa, wanaenda kuperform na wanaingiza mkwanja mrefu zaidi, tofauti na wasanii wa hip hop kutokea hapa Tanzania. Sasa kwa wenzetu imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa, kwani listi hii hapa bana, namba 1 kabisa inashikiliwa na msanii wa hip hop kutokea nchini Marekani. Hapa namzungumzia Kanye West. Kanye West alizaliwa bana tarehe 6 mwezi, sorry ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1972 kama sijakosea, na ana utajiri ambao unaweza kunakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.8 ambazo ni sawa na trilioni 4.1 za Kitanzania. Unaweza kuona jinsi gani muziki wa hip hop ambavyo unafanya vizuri kwenye nchi za wenzetu tofauti na hapa kwetu Tanzania. Niandikie kwenye comment hapo chini nini ambacho unahisi kinawafelisha wasanii wa hip hop kutokea Tanzania, nini kinawafanya wasifanye vizuri na kazi zao zisiuze kama ambavyo wasanii wa Bongo Flava wanauza. Unahisi wanafeli wapi? Dondosha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita Sokolo, Sokolo Brand the CEO, and I'm your mama favorite boy kutoka Bina Online TV. Till next time, bye bye.